Bado wanaendelea kuchunguza kwamba chanzo cha moto ni nini, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna madhara kibinadamu ambayo tumeyapata sisi sote ambao tumepata majanga. Kwa hiyo sisi kama serikali tunawapa pole sana, na kama mnavyojua serikali yenu inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, mheshimiwa sana rais wetu, ni rais anayejali watu, anayependa watu. Kwa hiyo nimekuja kama mwakilishi wake hapa kuja kuwapa pole, lakini pia kwa kushirikiana na wadau wa jiji la Arusha ikiwepo halmashauri na wadau wengine, tumekuja kuwaletea angalau magodoro machache kwa ajili ya familia ambazo zimeathirika na janga hili la moto. Kwa hiyo hapa nimekuja na magodoro 25. Tunashukuru sana wenzetu waliotusapoti Tanfoam na wenzetu wa Super Banco kwa msaada wao huu ambao wametusaidia kuungana na nie ili at least tuweze kupata sehemu gani mnaweza mkajibanza. Wakati mnajibanza angalau kuwe kuna vilalio au magodoro haya. Lakini pia na wadau wengine watasema wenyewe kwa sababu wako hapa. Wenzetu wametusaidia, niwaombe sana wakati tunajipanga panga kwa ajili ya mambo mengineyo muweze kupokea misaada hii, kwa sababu tungeweza kuja mchana, lakini tukasema hatuwezi kuja. Nikamwambia afisa tarafa aje ili aje afanye tathmini kwanza. Hatuwezi kuja kupiga maneno hapa, hapana. Serikali yenu hii haipigi maneno, sawa jamani eh? Tukasema kuliko DC nije nipige maneno hapa, hapana. Nije na chochote mkononi ndio tuje tuongee na tuje tutoe pole zetu za dhati kutoka serikalini. Kwa hiyo naombeni niwaahidi tutaendelea kushirikiana kwa siku zinavyokwenda na tutaona baada ya hii tathmini. Leo tunaanza na hivi vitu vichache ili watu maisha yao yaendelee kwa kuanzia na hivi vitu vichache. Baada ya kusema hayo,
Mimi naitwa Abraham Joseph, ni katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arusha. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, kwanza nianze kwa kumpongeza mkuu wa wilaya. Nikishapongeza ofisi ya mkuu wa wilaya, na maana napongeza pamoja na jeshi la polisi na zimamoto. Wamefanya kazi nzuri sana na kazi kubwa. Tumefika hapa tumekuta jeshi la polisi wako hapa, wameweka kituo hapa, wanahangaika na maisha ya wananchi wenzetu ambao wamepata matatizo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa kweli tumeguswa na majanga yaliyotokea hapa. Tathmini imefanyika na viongozi na inaendelea kufanyika. Kwa sababu tathmini inaendelea kufanyika, tusiache watu wateseke. Tumekuja na vifaa vichache kama Chama cha Mapinduzi. Tumekuja na unga kilo 50, tumekuja na mchele kilo 100, tumekuja na maharage kilo 50, tumekuja na sukari kilo 20, tumekuja na katoni moja ya sabuni na vipo hapa tutawakabidhi waanga. Ndugu zangu, niendelee kupongeza ofisi ya Mheshimiwa DC, anamwakilisha rais vyema. Majanga tu alivyotokea, ameweza kuhangaika kuna kule na kuweza kuja kuwasaidia wananchi wenzetu ambao wamepata matatizo. Niseme poleni sana. Sisi kama chama tumekuja kwa awamu ya kwanza, tutakuja tena. Poleni sana, tunafurahi pamoja na nyinyi na pia tunahuzunika na pamoja na ninyi pale panapotokea matatizo. Asante.
Ilikuwa ina wakazi wengi, lakini kwa idadi wananchi waliokuwemo walikuwa 30, ila kaya zilikuwa 13. Na mchana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuja kufanya tathmini kwa maana kama ulivyokuwa umeelekeza, na kwa dhamana ya tarafa yangu mimi ndo mtathmini wa mambo ya majanga kwenye tarafa yangu, tukabainisha zile kaya lakini na mahitaji yao mengi ya msingi. Nikushukuru pia kwa kuja huu usiku angalau kuja kutoa baadhi ya misaada ya kibinadamu ya kuweza kujikimu.
Ofisi ya mkurugenzi wa jiji, na sisi hatuko nyuma sana, kwa maana ya tuko pamoja na sisi ni sehemu ya serikali, na sisi tutafika kesho asubuhi kwa ajili ya kuangalia logistics zingine zote zinaendeleaje, lakini tuko pamoja na serikali na chama, na sisi tutafika, na kwa sababu sisi wananchi hao wako kwenye maeneo yetu, ni kuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tuko pamoja na tutakuwa nanyi kwenye hali zote.